Kabla yako, shahidi mama yako.
Joseph Haule, aka Professor Jay, is an East African household name. He is a Tanzanian rapper, musician, and politician. Professor Jay represents Tanzania's Bongo Flava music genre.
Kuja mnavuma na kupotea kama upepo. Hiki kipaji hazina ya maisha kesho. Wengi mnanyia mkono sukati, bali inawosha na jua. Mkikuwa mtajua wapi mlikosa.
His genre of music is appreciated for adding the right flavor into bongo music. Professor Jay has also served as an MP for Mikumi constituency.
Sasa hivi niko nje ya bunge, lakini kila kitu nasikia Mikumi stand up.
Yeah.
Maana bado naendelea kuwakilisha Mikumi, lakini pia naendelea kusimama na wana Mikumi kuleta maendeleo na kutatua zile changamoto zilizopo. Sasa hivi wananiita mbunge nje ya bunge. Yaani naiwakilisha Mikumi nikiwa siko bungeni kwenye maamuzi, lakini bado naendelea kushirikiana nao kuleta maendeleo na vitu kama hivyo.
Nice.
Joseph Haule, popularly known in the music industry as Professor Jay, has gained international recognition thanks to his unique way of doing things. With both leadership and entertainment skills, Professor Jay is a man who wears many hats. He performs both his roles with the utmost precision. Joseph Haule's biography. Ex Mikumi MP Honorable Joseph Haule was born on December 29, 1975 in Songea, Tanzania, where he also grew up. His dad is Mzee Leonard Stephen Haule, who unfortunately passed away in 2018 following some health complications.
Tusaidiane kwenye raha na shida, simdharau mwenye njaa kwa kuwa wewe umeshiba. Maisha safari ndefu isiyo na waka. Leo wewe unalia, mwenzako kule anacheka. Usimtukuze tu mwenye nyumba na gari, ukute maskini na tajiri zote hali. Unavyodhani ndivyo sivyo, sivyo ndivyo dunia ilivyo, kuna raha na matatizo.
There is little information known regarding Joseph Haule's education, siblings and parents, and early life. Professor Jay began his career as a musician in 1989 under a band named Hard Blasters.
Kuna wanangu wengine hawafanyi tena muziki, wameshakuwa wafanya biashara. Kuna wanangu wengine tena, ngoja nishushe nao mguu, Mungu awalaze mahali pema, kina Cool James mtoto wa Dandu.
Mtoto wa Dandu, yeah.
Ndio wa Tanzania wa kwanza kwanza, anaishi Sweden, ana represent hip hop to the fullest. Hakuna mtu wa kuwasemea mzee.
Na yeye pia ndo ambaye ameleta hizi style za R&B, bongo na vitu kama hivyo.
Wanachanganya kule, muziki unakuwa mzuri tena na kundi lao Sweden kule, ilikuwa inaitwa Swahili Nation.
Yeah.
Yani wengine hata hawajui Swahili Nation. Afu you say wewe ni king na yani nabaki nasema kuna Kwanza Unit.
Yeah.
Kina Ramson, Chief Ramson, kina Kibacha, lakini kina Nigawano alipata ajali hapo St. Peter's akafariki. Hakuna wa kumsemea, lakini ndio wa kwanza kabisa kufanya hii game kwenye kuisimamisha huko. Ukitoka kundi langu la Hard Blasters ambao kila siku nalisema kwa sababu watu wangu wote wapo. Yeah. Vipi kuhusu Saleh Jabir mzee? Afu wewe unasimama mbele unasema I'm the king of this?
Okay.
It's crazy man.
By then, his stage name was Nigga Jay, and their hit song was Chemsha Bongo. A year later, the band was awarded the best hip-hop group in Tanzania. Haule, later on, decided to pursue music as a solo artist in 2001 and eventually became the pioneers of bongo music in Tanzania. Professor Jay also collaborated with other local artists in Tanzania, such as Juma Nature, Diamond Platnumz, and Lady Jaydee.
Iliacha kazi nifanye mziki, wakatabiri nitarosti, wengine wakanshawishi tuloge kuondoa mikosi. Na komana muziki ingawa jua lotosi, naamini wote tunapita na kamwe maiti hajioshi. Jina langu shatumika sana kutajirisha watu, nyota ndogo alishasema kuna watu na viatu, bunduki hauwi watu ila watu ndo wanaua watu. Dunia kama jalala, tazama kwa jicho la tatu.
He also recorded songs with Ugandan and Kenyan artists such as Nazizi, Nonini, Chameleone, and Victoria Kimani.
Usikaze kiuno kama unacheza makilikili, shikilia, shikilia, shikilia mpaka chini. A rude boy with the big thing, big thing. Of course she's pretty, pretty. Shapandisha maruani mwite kiti, kiti. Wauni. Shikilia, shikilia, shikilia. Shikilia hapo hapo usiachie. Shikilia, shikilia, shikilia. Shikilia hapo hapo usiachie.
By collaborating with other artists, he gained more recognition in the East Africa music community. Joseph Haule's political career. Joseph Haule successfully vied for Mikumi's parliamentary seat under Chadema Party and got elected in 2015.
Amefanya kuwakumbusha tu. Mimi ni mmoja kati ya waumini waliokuwa wanalalamika sana kwamba bwana, naona wasanii wa Kongo wapate nafasi na heshima. Mmeziona posti zangu. Afadhali uwe na mtu mmoja, rafiki mmoja kuliko kuwa na rafiki 100 wanafiki. Kuna watu wanaweza kusema tu bwana, mimi kila mshahara wangu naweza nikaukata ukawa nusu, nikampa mke wangu kwanza afu nikafanya kitu kingine. Hiyo mnatuletea masinema tu kwenye kwenye kamera, mnatuletea masinema kwenye kamera.
Hiyo movie kabisa hiyo.
Sasa mimi nakuaga Bushoke. Mwenye
In 2020, Mr. Haule lost his parliamentarian seat to Dennis Lazaro of Chama Cha Mapinduzi, CCM. Dennis garnered 31,411 votes, while Professor Jay got 17,375 votes, making the latter the new Mikumi constituency MP house. In 2017, the Swahili rapper's home was demolished. This was a move made by the Tanzanian courts. Mr. Haule was devastated. He even called out to the late President Joseph Magufuli, citing that the KSH 4.6 million home had been built over years of labor in his music career. Unfortunately, the house located in the leafy suburbs of Mbezi, Dar es Salaam, had to be destroyed. The house was, among other houses, built on a road reserve named Morogoro Road that was due for expansion into the highway. Professor Jay's songs. The legendary musician has released albums whose songs have done so well, earning him several accolades. The rapper often releases motivational and educative songs while others focus on various aspects of his life.
Weakness yoyote ambayo inatokea kwa upande wa wasanii pengine imechangia kuchelewesha haya?
Wasanii tuna shida yetu moja tu. Nimeona, nimefurahi tumekusanyana, tumepambana pamoja kwenye swala lile la kukataa kifungu hiko kanuni ya BASATA. Lakini wasanii kiukweli miaka yote tumekuwa tunapambana, badala kuwa kama siafu kushiriki pamoja, tumekuwa kama kumbi kumbi, kila mtu anapigana vita vyake binafsi. Yaani kila mtu anapigania tumbo lake. Kosa kubwa ambalo tunalifanya wasanii, na niwasisitize sana, tujiunge, tuwe pamoja. Tuna vyama vyetu kama sisi hip hop, wasanii wa Bongo Flava tuna chama kinaitwa Tuma. Watu wajiunge huko, lakini filamu huko pia wana bodi ya filamu na vitu vingine na wana vyama vyao vya filamu. Yaani tukijiunga huko sauti inakuwa ni moja kuliko sasa hivi kila mtu anatoa sauti yake haina nguvu.
Below is a list of the albums the musician turned politician has released. 2001, Machozi, Jasho na Damu 2003, Mapinduzi Halisi 2006, Joseph 2007, Aluta Continua 2014, Isaac Manjesho 2016, Kozi Kozi. Even though the market looks somewhat saturated with an influx of newbies, Professor Jay is among the musicians who have tried to remain relevant in the industry. Some of his songs are appreciated for their political messages. Professor Jay's new songs include Utaniambia Nini, which was released on April 8, 2021 and has over 1 million views on YouTube.
Kinanuka maneno yake yanaponya na kuonya. Kama una jicho la tatu ona, chezea mshahara dogo sichezee kazi. Kabla hujanisema jichoni mwako toa kibanzi. Wengi mnajiita wanaharakati kumbe waoga, kama kunguru hanenepi kwa jalala moja. Watoto wanavimba kama amelishwa amira, mwanaume pisikali mashauzi kama Jamila. Twendi ina maana gani kama mnapoteza dira? Muziki kwetu ajira, udwanzi unanipa hasira. Kwenye muziki nilianza kabla yako, shahidi mama yako. Kama bata nimekula zaidi yako.
The song continues to gain traction as the celebrity has surfaced and is being interviewed by several mainstream media. Thanks to his musical prowess, the Bongo Flava star has achieved numerous notable milestones. The star has grasped many titles, award wins, and nominations.
Tunawategemea sana wafanye muziki wao katika hali ya hamasa sana na hali nzuri, na Watanzania wengi wanawaangalia wao, sio sisi tu, wengine wanamuziki wenzao, maana si wengine ni wanamuziki lakini ni mashabiki wa wasanii wenzetu. Lakini pia hata serikali na uhakika inapenda na inasupport muziki wao. Niwaombe sana waache haya malumbano wanayoendelea nayo, athari zake hazitawasaidia kitu, sana sana kitakuja kuwaumiza. Tumeshaona malumbano kina Dudu Baya na Mr Nice yalikuja kutuletea shida baadaye, matokeo yake wote wakapata kashikashi, watu wote wanajua. Kwa kina Rayvanny waendelee kufanya muziki mzuri.
Sisi tunapenda mziki wao, Harmonize tunapenda mziki wako, twende mbele, tuweke haya makashikashi pembeni, tufanye mziki kwa pamoja. Mziki uongee kwanza, vingine vifuate. Na ndio maana nasema ili tutengeneze mziki bora kabisa ni lazima tuwe na ushirikiano. Anaweza kawa msio washikaji, mkakaa mbali ukafanya mziki wako na wewe wako, mkashindana kimziki, lakini haya mabifu mnayoenda kwenda kwenye maisha personal, sidhani kama ana afya sana, yasije katufikisha pabaya tukaharibu kizazi ambacho tunajua kina talent na tunakitegemea kwenye sanaa yetu. Cha msingi sanaa yetu itoke hapa isonge mbele, sio tutoke hapa tuanze kurudi nyuma kulipotokea. Haya ni maneno ya Dingi, Professor Jay is in the building.
Here is an overview of his key musical awards: Best Hip Hop Album, Mapinduzi Halisi, 2004 Kilimanjaro Music Awards Best Song,
Most definitely. Yani most definitely huwezi ukaitoa Chemsha Bongo kwenye hiyo level, kwenye hiyo chart na vitu vingine kama hivyo.
Most definitely. Yeah. Yeah.
Unajua sisi tuna kasumba tu, wengine wanaamua kubisha tu.
Mm.
Of course sisemi kwamba hakuna ngoma kali, kuna ngoma kali zilikuja kutokea baadaye na zikafanya vitu kama hivyo.
Of course, yeah.
Lakini mapinduzi halisi yaliyofanyika katika mziki wetu, hiyo usiniulize mimi, waulize hata madingi sasa ambao baadaye walikuja kuruhusu na kushawishi watu wengine wafanye muziki, watakwambia kitu kama hiki.
Mm-mm. Yeah. Okay.
Lakini najua kuna ngoma nyingine kali kama Mtazamo, Chemsha Bongo, hizo zote tunazisema.
Of course kuna mtazamo zinatajwa pia, kuna watu wametaja Starehe ya Feruzi, alafu ukiachana na hiyo kuna ambao pia wamewahi kuitaja, kuna ngoma moja ya Duli nini, kuna kama sio Julieta basi ni Salome, kwamba zilipigwa zilipia, hizo ni ngoma ambazo zililia kweli kweli, yani unajua ile kulia na vitu kama hivyo and
Sasa ukitaka kujua Julieta, Salome, one of the best na Lakini ukitaka kujua hiyo crown inahusikana sana na Professor Jay. Ukitaja Mtazamo, Professor yuko mule.
hiyo mle ndani, yeah, of course, yeah.
Ukitaja Starehe, Professor yumo mule na vitu vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo
And of course ya mtazamo pia ilipata hizo credit kwamba na yenyewe ni moja, na Afande anasema, Afande anaita anasema mtazamo ni katiba ya Bongo Flava, yani ile ndo katiba yenyewe kwamba watu watatu mliamua kutengeneza katiba na ndo inaishi mpaka leo.
ina deserve. Hivi unajua kama Mtazamo nilikuwa nifanye na Afande na Solo kwa Majani pale. Sikio naingia kwa Majani, nimetoka Bukoba, nilikuwa na Bwana Misoso wakati ndo artist anaye ni backup. Tulikuwa na show moja Bukoba huko. Ndio maana hata kwenye video sikuwepo kwenye Mtazamo kwa sababu tulikuwa na kazi zingine tena nje. Nilikuwa napiga sana show mzee kama mbio za mwenge, kijiji kwa kijiji. Sasa kilichotokea, nashuka tu airport.
Yeah.
Ya, nashuka airport, Majani ananiambia bwana mzee njoo bwana, hii ngoma inatakiwa itoke, njoo studio. Nikakuta iko plain. Yaani Afande Sele mwenye wimbo kaweka verse tu. Umeelewa?
Yeah.
Alafu Solo Thang naye kaweka verse, wameiacha hivyo. Kwa siku nakwenda kuingiza mimi na niliandikia studio.
Okay.
Umeelewa? Naenda kuweka studio nikapiga ile verse yangu mimi.
Yeah. Okay.
Majani akaniambia mzee, hawa jamaa ananiambia mimi ni scratch nifanye nini, nifanye chorus. Hivyo naamini ile chorus nayo nilipiga mimi yote hadi ile sauti nzito kama solo. Unajua kuna watu wanadhani. Kwa mtazamo nimepiga verse na chorus.
Okay.
Kwa kimisingi ungeweza kusema ngoma mbona imemilikiwa na Professor Jay.
Na Professor Jay. All right.
Sema kwa sababu sisi tunapenda tu kutoa zile credit kwa watu wengine, tunapiga mikausho.
Yeah.
Lakini watu wanatakiwa waseme bana, hata ile chorus kalipiga Professor zima zima. Yaani Afande Sele kaja kukuta chorus imeingia imetimia na imemalizwa mwenye wimbo huyo.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
So nataka nikuoneshe tu jinsi gani ambavyo tuna play part kubwa kwenye hizi ngoma. Hata Starehe ya Feruzi kambi tuliiweka kwangu kwa ajili ya kuhakikisha hivi vitu vinaenda.
All right. Sawa sawa.
Niko committed sana kwenye ngoma ninaposhirikishwa au inapokuwa ya kwangu, sababu naamini ikienda na mimi nakwenda.
Yeah.
Ndio maana najitoa kwa dhati sana kwenye ngoma kama hizi ninazoshirikisha.
Nikusaidieje, 2006 Kisima Awards Best Tanzanian Song, Nikusaidieje, 2006 Kisima Awards Best Male Artist, 2007 Pearl of Africa Music Awards Best Ugandan Song, Sivyo Nivyo FT Chameleone, 2007 Kisima Awards Best Songwriter, 2009 Tanzania Music Awards. Professor Jay is a family man. He tied the knot with his soulmate Grace Mgonjo in 2018. The couple's wedding was blissful with other celebrities like Lady Jaydee and Diamond Platnumz present.
Hey, look at you, look at you. Beautiful. So beautiful.
The Lovebirds have one daughter named Lisa Joseph.
Thank you.
Professor Jay is a talented and diligent musician. With his footprints deep into Tanzania's bongo flava, not only has he thrived but also set the pace for other bongo artists. Joseph Haule's songs are, to date, appreciated by fans of all ages. Indeed, he is an icon.